Yako, kibali chako, nguvu zako, uwezo, mamlaka na utawala. Baba yangu uliye mbinguni na kuinua, nasema mfalme, unastahili sifa na ibada. Yesu Kristo, naomba utawale mahali hapa, utawale roho za watu wako, wafundishe kwa njia zako. Mimi niwe ni chombo tu, Yesu Kristo. Neno hili lifanyike upanga katika maisha yao. Yesu, watende mema, wakomboe na waongoze. Yesu Kristo, jambo lolote wanalopigana nalo katika maisha yao, Yesu watawale milele na uonekane kwao. In Jesus' mighty name I pray and praise the service. Amen. Leo nataka niwafundishe kuhusu nguvu zilizomo katika kunyamaza kwa Mungu. The power existing in the silence of God. When God is silent, haimaanishi ameshindwa. When God is silent, haimaanishi amekuacha. When God is silent, is just working on you to fit in his purpose. What is the silence of God? The silence of God is the duration, all time he gives to his followers and his fighters to stand in his truth and to find the purpose in their life. Ni wakati Mungu anapeana kwa wale wanaomfuata na wale wanaopigana kinyume naye ama na wao, ili wakaweze kufikia dhana yao ya maisha. Mungu alipokuumba wewe mwana mwanadamu, kuna roho ameweka ndani yako, na hiyo roho inaitwa the spirit of purpose in your destiny. Roho ya kumaanisha jambo fulani katika hatima yako, lakini hili hatima yako ikaweze kutimia. Nitakupa number 2 definition of the silence of God is a training period for spiritual maturity. It is a training period for spiritual maturity. Ni majira ama nyakati za mafundisho ya Mungu ili ukaweze kukua kiroho. Yeyote aliyefundishwa na Mungu ama aliyefundishwa kwa njia hiyo anatengenezwa na anakuwa hardened, anafanywa kukaa ngumu. Hata mambo yakiwa namna gani, bado anapata kuna nguvu za kuendelea. Lakini ikiwa ulitoka ukagrow kama sukuma wiki, ukatiliwa mbolea, wakati wa kiangazi mapito, utapata kurushwa chini. I pray for all of you today. May God open your mouth. May God open your spiritual eyes. May God open your spiritual and intellectual spirit. Ukaweze kuelewa ya kwamba Bwana hawezi kuacha. Wewe ndiwe unaondoka mbele za Bwana, na Yesu Kristo akufungue macho ukaweze kufahamu jinsi ya kutembea naye katika maisha yako. Kile inamaanisha ni kwamba may you receive the spirit. Pokea roho atakaye kukuwezesha kuelewa Mungu wako na kutembea naye katika majira yote. Jamaa mmoja, there is somebody ambaye ni witness. Akafanya 1 2 3, nikamwambia hii inafanywa hivi, hii inafanywa hivi, hii inafanywa hivi. Akaniambia wewe hautakuwa na akili kuniliko. Mimi niko na akili, hii nimesomea. Nikamwambia it's okay, do what you want. Alipiga simu akalia, akaniambia pastor, Nataka nikuombe msamaha. Sikumjibu. Siku moja atakuja hapa atawashuhudia yeye mwenyewe.
It is a training period. Wakati watu wanakukosea, wananena vibaya juu yako, it is a training period. Maana usipopitia mambo mengine hautafanyika askari. Askari wa ukweli lazima apewe roho ya kupitia kwa moto, lazima apewe roho ya kukutana na kifo, lazima apewe roho ya kupenya kwa anga zote. As a soldier in the kingdom of God, unapewa roho
ya kutawala, unapewa roho ya kuwa hardened. Amen.
Ukitaka kutrain mtoto na moto,
unawasha moto, unamwambia shika, anashika, anachomeka. Mara ya pili hawezi guza hiyo moto. Amen.
Kwa hivyo wakati mapito yanakuja kwako, ambia Yesu Kristo, nipe roho. Hata kama majaribu ni magumu, achilia roho kwangu. Hata kama mambo haya ni magumu, nipe roho leo, nishinde mambo yote ili nifanyike taa. Aliyezaliwa kufanyika nyota, hautapigana vita sawa sawa na aliyezaliwa kuwa moon.
Nyota na mwezi ni tofauti.
Maana nyota inakaa peke yake, na nyota ikiangaza,
hata ukileta bulbs 500 uwashe zote pamoja, bado jua limeshinda.
Ikiwa ulizaliwa kuwa jua, lazima kwenu wakuchukie. Ikiwa ulizaliwa kuwa jua, lazima majirani wakuchukie. Ikiwa ulizaliwa kuwa jua,
lazima kila mtu anene vibaya juu yako. Lakini jua kwamba tai ni tai, hawezi badilika afanyike kuku. Tai ni tai. Naweza mpata ameanguka, lakini jua wakati ukifika atachomoa ile piki yake, itamea ingine, atachomoa mapawa, itamea mengine.
Hata kama unamnena vibaya, maandiko inasema ya kwamba baada ya mapito hayo Yesu Kristo anashuka kwako, anapeana nguvu mpya, unainuka upya tena, unapaa angani upya, unainua kifamilia, unainua kindoa, na wanaanza kusema hii ilifanyika namna gani? Natamani nikwambie kwamba every pain you go through,
there is a reward in your life. Ukiona na kuhubiria bila kuchoka na bila kulala, that's because I was trained by God himself.
Kwa hivyo ukihitaji kuwa mtu anaelewa vizuri, when the children of Israel, Mungu aliwanyamazia ni wakati walikataa kutii amri zake na kuzifuata. Sasa alinyamaza, wakifika mwisho watarudi kwake, na waliporudi kwake ile safari walikuwa waendelee, maana Bwana aliwanyamazia for 400 years. Wanazunguka ile mlima, hawapenyi, hawaendi mbali, wanazunguka mahali hapo tu. Wakati walikuja kugundua na wakatii Mungu, walienda kwa siku moja. Nataka nikwambie mpendwa, when God is silent upon your life, inamaanisha kwamba number one, you have a wrong direction. He wants you to find a good direction. So number one is for you to have a good direction. Ni wewe ukae na mwelekeo mzuri. Usipokuwa na mwelekeo katika maisha yako, usipokuwa na mwelekeo katika ndoa yako, usipokuwa na mwelekeo kama mwanamke,
utapoteza wakati wako bure, na utakuwa unajipiga kifua unasema I'm going to succeed. Ikiwa uko na Biblia yako karibu, unaweza nisomee the book of Isaiah chapter number 30 verse 18. Isaiah 30 verse 18.
Everything.
Fanyika kwako kuna sababu yake. Everything inaendelea kwako kuna sababu yake. Ikiwa unaweza ukaelewa na usimame katika njia zako, Mungu anakupa mwelekeo, mwelekeo mpya, mwelekeo wenye tumaini, mwelekeo wa kuinuka tena. Hata kama uliingia katika madeni ukafuliza ukaishiwa, leo niko hapa nikuambie kwamba Yesu Kristo anaenda kukupea mwelekeo mpya in the spirit form, mwelekeo mpya katika maisha yako. Utainuka, utamea, utang'aa tena, maana roho yake iko na uwezo, iko na ushindi, iko na mamlaka, iko na kibali kwa yeyote aliyeamini, kwa yeyote aliyetembea naye, kwa yeyote aliyeelewa Bwana. Mtu wa Mungu, the Bible says, therefore the Lord waits expectantly and long to be gracious to you, and therefore he waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. Blessed are be fortunate are those who long for him, since he will never fail them. Hakuna mtu aliwahi tembea na Bwana akashindwa. Hakuna mtu aliyemngojea Bwana akapoteza mwelekeo. Hata kama wanakuona umefika mwisho, ninaomba leo hii Yesu Kristo achilie roho mpya ndani yako, akupe mwelekeo na mtazamo mpya, ageuze maisha yako, akubariki kwa lazima. The Bible says in the book of John 14 verse 3, 27 verse 2, and the book of Hebrews 12 verse 2 na Revelation 3:5 inasema the same ones, the Lord will never fail you. Na kuambia mpendwa, mwanadamu anaweza akaachana na wewe. Na kuambia mpendwa, mamaka anaweza kuacha aseme umepoteza mwelekeo, lakini ukimfuata Bwana, ukiishi na Mungu, the Bible says, for those who long with Lord, he will never ever fail you. May the spirit of prosperity and the right direction locate you today, locate your business, locate your career, locate your job, and make you succeed. In the mighty name of Jesus. When God is silent, is making a right direction for you. You might be saying, nimetembea na hawa watu for long. Ndugu zangu wamefanikiwa, dada zangu wamefanikiwa, wengine wamemaliza shule. When God kept quiet for me, tuliosoma na wao wako na magari, wamebarikiwa, wanafanya kazi kubwa. I said it seems God has assumed me. Lakini siku moja nikatambua kitu moja. The Bible says I pray without seeking. Usiwahi acha kumtafuta Mungu kwa sababu umeona kama amekuacha, kwa sababu wenzako wameenda mbali. Champion is being trained in a longer training for greater souls and for better life. Mtu ambaye alizaliwa kufanyika champion, you cannot be trained. Mtu wa Mungu, mtu ambaye distance yake anatoka hapa aende mpaka Nairobi, training yake si kama yako. Wewe ambaye unaenda mpaka nchi za nje, you must be trained well. Lazima ukose pesa, lazima upitie vita ili upate the right direction, a direction of God. In that direction of God, number one, never listen to those who have gone ahead of you. Never listen to those who have gone ahead of you, comma. They might teach you and take you out of the plan of God. They might teach you and take you out of the plan of God. But seek God who has power and capacity, in brackets, all knowing. Uliza Mungu.
Mungu ako na uwezo wa kugeuza maisha yako, hakubariki na siku moja baraka watu wanatafuta miaka yote. May that be your grace in the name of Jesus Christ. May that grace locate your family. May that grace locate you. May you be located in your business. May God make you to shine and be better in Jesus' mighty name. A right direction. Number 2, never focus on failure, but fight for success. Never focus on failure, but fight for success. Usiwahi ng'ang'ana na kushindwa, ng'ang'ana na kufanikiwa. Because the Bible says, for a righteous person fails even 100 times, but also raises again. Mwenye haki huanguka hata mara 100, lakini tena hufanya nini? Huinuka tena. Kama singelikaa na watu ambao wamefanya 1 2 3 wakashindwa, singekuwa nakaa kumtafuta Mungu. But najua vita zote ni za Mungu, na kila hali unapitia is trying to put you in the right direction. Number 3, under the direction of God. Number 3, worship God in pain and in happiness, for his reward is more than what you desire. Worship God in times of pain and in times of happiness. There is a lady, I guess she's a lady because vile ameandika, simjui. Ameandika message akaniambia, pastor. Aliandika message akajibiwa na titi yangu ikareply kwake, but hiyo maneno nimeiombea na nikasema, Bwana Yesu, hii ikijibu mtu yeyote apone, maana ni kazi yako si yangu. Sasa ameniandikia message leo kwa WhatsApp, akaandika, nikaiangalia, and then I was like, is this how God works? Is this how God works? Kwa hivyo, in some things, ukiamini Mungu ako na uwezo wa kupeleka mahali fulani ambapo wanadamu hawatarajii. You might be fighting for yourself, upate kwamba Mungu alikuacha kitambo. You might be fighting for yourself, upate kwamba kile unapigana nacho si hicho unastahili kupata. I'm trying to locate that message sababu huwa mostly I don't save numbers za watu. Inasema hivi, Calvary greetings. Just to thank and inform you that your prayers has made my father heal in Christ's name and is getting better to his permanent health. In what? In the heart, liver and kidney. He has gradually recovered. Simjui, lakini yeye ananijua. If I was to desire for men, ningempigia nimwambie tuma pesa, Mungu anamponya. I don't do that. Kile ninaomba, Bwana unayetenda haya kwa siri, watendee hadi wakutafute. Ninaomba Yesu Kristo akupee mwelekeo utakao kufanikisha, hata waliokudharau wakutafute, waliokudharau wakukumbuke, waliokudharau waseme na huyo ni wetu, na waitanishwe na jina lako. Praise the name of the living God. I came to realize one thing. Wakati mtu amekosa mwelekeo na anatumiwa na shetani, Anaweza akafanya mambo ili ukasirike,
such that you move out of the plan of God and you move into the will of man. When you see people are against you and God is silent, be silent with your God. The same, same people who are operating against you, they will salute you one day. Praise the name of the living God. Juzi nimeenda mahali, kuna mtu mmoja alinipiga vibaya sana na sikutarajia kama anaweza kuwa hii maeneo. Mahali fulani tu. Yeye ndiye alinifungulia gate. Nikaingia. Akanipa gate pass. Sasa nikafungua vioo za gari zote mbili. Nikamwambia hello sir. Akaniambia aliwahi nipiga high school. He was in form 4, I was in form 2. Alinipiga vizuri. Alinipiga vizuri. Alikuwa ananipiga kwa nini? Nilienda kuhubiri one of the form 4 na akanipata hapo nje, akasema form 2 amekosa mwelekeo. Aliniwekelea vizuri.
But that God he despised, ambaye ninamfuata ananiwekelea juu yake. I pray wakati Mungu amenyamaza upate mwelekeo utakayofanya waliokuchukia washangae, waje kwako to seek advice, waje kwako kupata msaada.
Haleluya. Kama Mungu angenyamaza, Yusufu angemtegemea. Mungu alimnyamazia.
Kama Mungu angemwambia kule anampeleka, ndugu zake wangemheshimu, lakini Mungu alikuwa anajua, Yusufu, wewe umezaliwa ufanyike kiongozi, ninakunyamazia ili ukae trained, maana prime minister wa nchi na anafanyika financial minister wa nchi sio mtu wa kawaida.
So that gives you number 4 of that number 1. You are always extraordinary person, comma, your direction is extraordinary. You are always extraordinary person, comma, your direction is extraordinary.
Wewe ni zaidi ya mtu wa kawaida na mwelekeo wako
si wa kawaida. I tell you the truth. I tell you the truth. Wale mlikuwa hapa asubuhi niliwaambia, wewe tafuta Mungu. Tafuta Mungu na ufuate njia zake. You see whether he will fail you. Amen. Number 2. On your own time, you read the book of Deuteronomy 31 verse 6. Deuteronomy 31 verse 6. Number 2.
To have a proper revelation. To have a proper revelation. To have a proper revelation.
Unajua kuna watu wanafanya biashara leo hii, si kwa sababu walikuwa wenye biashara, ni kwa sababu ulimuona mwenzako amefanya biashara na amefanya nini? Amefanikiwa. You don't know the cost they are paying for that business to succeed. You don't know how long they have failed in that business venture. You don't understand how they have fought to be where they are. Don't take a revelation of somebody. Mtu mwingine akiona unahubiri na watu wanasema nimepona, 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 nimepona. They will say that is the gospel I need. But behind that gospel kuna gharama lazima ulipe. Lazima uachane na kitanda na chakula. And then you must be tightened to time. Nimefika mahali ambapo ukinikosea na muda, ninaachana na wewe haraka sana. Haraka sana.
When God is silent, is to modify your reasoning capacity to give you the heavenly way
of reasoning, which brings revelation to reality. Anything unaona watu wako nayo, chochote umeona mwenzako ako nacho, usitamani hiyo, ambia Mungu akupee yako. Let people learn from you. When God is silent,
is for you to have
a proper relationship and revelation with him. Habakkuk chapter number 2 verse 3. The Bible says, for the vision is yet for the appointed future time. It hurries toward the goal of fulfillment. It will not fail, even though it delays. Wait patiently for it, because it will certainly come. It will not delay.
Ikiwa umetembea na Mungu na amekunyamazia,
usiwahi lalamika. Weka katika mwelekeo wa Mungu. He knows the exact time. Anajua majira kamili ya kukupea hizo baraka. Amen. Anajua majira kamili.
Usiwahi ng'ang'ana na mambo ya ulimwengu. Useme kwamba hii inaenda namna gani?
Just wait for the appointed time of God. The Bible says in the book of Colossians chapter number 2 verse 9 and 10.
At the time of God,
He will make you complete. You are incomplete because you are on your own time. Uko tu kwa hali zako, kwa shughuli zako. If you wait upon God, you will receive a grace, a grace of speed, a grace of reality, a grace to overcome, a grace to be above. Tunajua tuliosoma na wao wameshaenda mbali. No. Kwani mlizaliwa na wao? Does your fingerprint inafanana na fingerprint zao? Why are you stressing yourself?
Wait patiently upon God. When your time will come, you will just raise. When your time will come, you will just multiply. They are adding up.
Let us do this simple arithmetic. 2 plus 2. 2 plus 2. 2 times 2. 3 plus 3. 3 times 3. 3 times 3. 4 plus 4. 4 times 4. 5 plus 5. 5 times 5.
10 plus 10. 10 plus 10. 10 times 10. Are you seeing that now? The higher you go, the greater and the better the difference. Wakati Mungu amekunyamazia, amekunyamazia, hakutengeneze, umusongee, hakumultiply, because he says, I'm a God of multiplication.
May God multiply yours from today in the name of Jesus Christ. May He multiply your family. May He multiply your financial status. May He multiply your leadership capacity. May He multiply your career. May He multiply your pain to be a testimony in Jesus' mighty name. I told God, I don't want to move a life of addition. Sitaki. I want to move a life of multiplication. And he said, you need multiplication? I said, yes. He told me, number one, you must be a sacrifice. I said, I will do. He said, number three, you must be a soldier. I said, I do. He said to me, number four, you must not live as you desire, but as I desire. I said, yes, sir. He said to me, number four, you must live lonely. I said, yes, sir. He said, number five, you must be awake all the time. I said, yes, sir. He said, number six, you must move when I on speed when I call you. I said, yes, sir.
Niamsha akaniambia enda maombi mahali fulani na usiende na motorbike, usiende na gari, enda. Niliamka nikabeba fimbo yangu nikaanza safari. Praise the name of the living God. Because the God who is with me is a better God, is a greater God. When he speaks, he gives you what you desire. Amen. Sasa ni kwa nini unang'ang'ana kwa maisha yako? It is because haujawahi elewa your revelation. Mtu anisomee the book of Philippians number 1 verse 6. Philippians 1:6. Philippians 1:6. A proper revelation. Naanza kusema ili ningefanya hii ama nifanye hii. No. When God is silent, is for you to have his revelation in marriage, his revelation in business, his revelation in your career, his revelation in whatever thing you do. When he will begin to engage. Hello? Naweza uliza swali? Tulikuwa tunaenda Mombasa, right? Ulitoka jana usiku saa 8. Amen. Jana usiku utafika Mombasa saa ngapi? Asubuhi ya saa ngapi? Masaa ya saa 4, saa 3. Si ni ukweli? Sasa na mimi nikiamka saa 1 asubuhi, ninywe kiamsha chai ama kiamsha kinywa kwangu, nivae nguo zangu, niingie JKIA. Nani atatangulia kufika na Mombasa? Ha? Nani atatangulia kufika wa JKIA? Na ametoka asubuhi na wewe ulitoka usiku. Nani ameteseka? A wrong revelation causes delays, causes pain, but a right revelation brings multiplication, prosperity, favor, success, and progress. When I understood that, I don't complain in whatever direction God takes us. Hallelujah. Nikwambie siri. Ile cost fundi wa kwanza alifanya ya kufanya ile mjengo inafanyika saa hii, hata ukiunganisha hii pesa imetoa uchafu na ile inajenga, bado haifiki hiyo pesa. Haifiki. Na ukilinganisha kazi huyu anafanya na ile ya yule, kuna tofauti kubwa. Huyu anaifanya na passion, yule alikuwa anaifanya na ufundi. So God wanted this one afanye mjengo, sio yule mwingine, maana alielewa huyu anajua. I pray for all of you today at the moment of silence, may God give you a proper revelation in your life, a proper revelation in your marriage, a proper revelation in whatever thing you do. Wacha hii roho ipenye kwako, upate mwelekeo wa Mungu. People fail because they lack to understand the intellectual wisdom of God. Watu wanafikiria, kwani look at Anna. If Anna was not to be made barren, she was not to understand prayer. She was not to seek God. She was not to understand the power of sacrifice. She was not to understand about thanksgiving sacrifice. She was not to understand to go to Shiloh every year to say thank you to God. She was not to understand that this child does not belong to me. It belongs to God. Wakati Penina alikuwa anamchekelea na mnenea vibaya, bado alibaki pale kwa Mungu. Alipopata revelation, akaambia Bwana, nipe mtoto na huyo mtoto nampeana kwako. And the Bible says, na Samueli alikuwa wa baraka kuliko hata watoto watano. It means a right direction, it gives you a right revelation, it gives you the most important and the crucial thing you need in life. Amen. Using'ang'ane na watu ya kwamba wamefanikiwa.
Yako bado haijatengenezwa. Ambia mwenzako yako haijatengenezwa. Yako haijatengenezwa. Haleluya. Yako haijafanya nini? Haijatengenezwa. The man of God, I cannot mention his name because of respect. The man of God is just in Kenya. Lakini wale mnamjua story yake. This man of God alikuwa anahubiri injili na watu walikuwa wanamsikiza. Akahubiri injili, anabeba karatasi ya green, anaenda kwa bibi yake. Sijui ni bibi yake ama ni mama yake. Akifika kwao nyumbani, bado anabeba kuku, anabeba chakula. Sasa wakamuona kama mzigo. Lakini bado he kept waiting upon God. At the silence of God, still he remained waiting upon God. Akaendelea kutembea na Mungu. Akaendelea kutembea na Mungu. Akawa mtu ambaye nguo zimeisha, zimezeeka, viatu hazifanani. Lakini wakati Mungu alimpa the right revelation, today ako na prayer center, watu huenda uomba. Today he has a city, watu wanaiona. Today he has a ministry, he has a TV. May God raise you with the proper revelation. May God anoint you with the proper revelation in the name of Jesus. Afanani na baba yake. Afanani. Lakini kumbuka ni yule yule mtu tu mpaka upate the proper revelation. There is a difference between Ruth and other ladies. There is a difference. Ruth said, alipopata revelation, alisema hivi, your grave, my grave, your people, my people, your destiny, my destiny, your greatness, my greatness, your pain, my pain. Kumbe ndio revelation ya kumpeleka kwa Boaz afanyike mtu mkubwa. Hii mambo unapitia, unaweza enda kutafuta kazi kwa kampuni haupati. This is because God wants you to. Do you know why watu huenda kazi na ufutwa? This is because wewe sio wa kuajiriwa, wewe ni wa kuajiri watu. Mpaka upate revelation to be creative, uanze kuajiri watu, hapo ndipo utaishi maisha mazuri. Kuna watu wengine si wa kuajiri, au watu waliumbwa kuajiri wengine. So every time God must be silent upon you to raise your antenna in Jesus' mighty name. On your own time, you will read the book of Philippians 1:6. Number 3 is for spiritual growth. For spiritual growth. For spiritual growth. Kukua kiroho. When God is silent, is for you to grow spiritually. Because Mungu akianza kunena na wewe kila wakati. Let me use example fulani hapa. Wazazi mtuko hapa. Praise the name of the living God. Hello? Hello wazazi. Yule mtoto wako unaishi naye nyumbani na yule yuko mjini uja once for a while. Ni nani yule huwa anachinjiwa vizuri, anafanyiwa vizuri, anapakechiwa mzigo? Ni yule wa nyumbani ama ni yule anatoka anakuja na akienda? Ah? Si ni yule ako nyumbani, yule mnaishi na yeye? Ah? Mbona na yule ndiye anakusaidia kufunga ng'ombe? Mnafanya kazi pamoja. Ni kwa nini? Ah? Yule ako mbali, hata asipokuja na sukari na chochote, atakumbatiwa, atapewa mzigo, atarudi nao, kwa sababu amuko kwa mazoea. Amen. Sasa Mungu anaweza amua anyamaze ili usikae na mazoea na yeye.
Look at this. Mungu alinena na Abrahamu at 75. Anaenda kutimiza the age of 100. God was silent to Abraham for 25 years. Wewe Mungu akunyamazia hata siku moja unaweza kukulia. Ati Mungu ameniacha, Mungu amenitupa. Unaomba maombi ya upuzi na upumbavu. Ee Bwana nisaidie, uliniacha kama mjane. Kwani Mungu ndiye alikuwa akuoe? Nadharauliwa maana ni mjane. Si uende uoleke basi. Nadharauliwa maana mimi ni maskini, si ufanyike tajiri. Na kuna matajiri ambao wamedharauliwa.
It is for spiritual growth.
Hii anointing niko nayo nikikupea, utaua watu usiku umalize wote. Kila mmoja akikukosea unasema fire, fire, fire. I kill you, I destroy you, die in Jesus' name. But God told me, I'm raising you to be a father to many. When they do wrong to you, do good to them, for they will learn from you. Amen. For spiritual growth. Kukua kiroho. Kukua kiroho. The Bible says,
Do not fear in anything, for I am with you. Do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you. Be assured, I will help you. I will certainly take hold of you. A hand, justice of power, of victory, of salvation.
Ukisoma Matendo ya Mitume 18 mlango wa 10, pia nafikiria inasema maneno kama hayo. 18:10 Acts of Apostles. Kuna mtu anaweza nisomea? 18:10 of Acts of Apostles. 18:10. 18:10. Iko na maneno kama hayo nimesoma hapa. Kama uko pale nisomee haraka haraka.
For I am with you,
And no one will attack you.
and no one will attack you.
For I have people in this city.
For I have people in this city. Unajua ni kwa nini umeshindwa na biashara? Ha? Sababu uliona Angelia anafanya biashara au ukaenda kufanya biashara. Amen. If you want to have grown spiritually, you seek God. Hakuna kitu inakaa rahisi. Hakuna. Hakuna. Unajua wengine wetu mlifanya ukae tasa ndio ufanyike mama aliyekomaa. Maana ungepewa mtoto ukikasirishwa na bwana ama na babake, unaenda unagonga, unarusha hata kwa debe na inachoma, unamuweka maalama, maana hujakomaa.
Ili ukomae lazima upitishwe kwenye moto, kwenye training.
Kuna watu hapa wenye wameoleka, akipewa 1000 asubuhi anaenda anunua kangumu, ananunua mkate, ananunua KDF, ananunua hot cake, ananunua mayai, ananunua maziwa, ananunua dengu, ananunua chapati. Sasa anakaanga mayai, anaboil mayai, anakula dengu, anakunywa maziwa. Anasema leo nimekula balanced diet. Ajui kama all of them ni protein, just one thing. Na bwana akikuja jioni anamuuliza, tunakula nini? Haujanitumia pesa. Na ile ya asubuhi, ai, sasa ile ni kidogo iliisha. Yaani anaenda ananunua soda ya Coke, Sprite, Orange, Quencher. Anasema is taking anakunywa balanced juice. Hajui kama zote ni chemicals zinaingia kwa mwili. Children of God,
Ni lini
utakomaa?
Do you know ni kwa nini there is a battle in your village against you? There is a battle because you were born to be a leader from the village. Hautaki kiroho. God must be silenced. Upitie hapo
ndio ufanyike mtu ambaye aliyekuwa wa kusaidia wengine. Enda uangalie wale watu waliwahi kuwa na pesa Wakaja wakapigwa. Ukimwambia mambo ya pesa anakuangalia anakuambia money is nothing. Lakini agency ambaye anaona mtu ako na pesa, I need money. Money is nothing. Kuna watu hapo ukipewa milioni 1 unakaa wazimu. Utapanda gari, utapanda ndege kwanza Mombasa. Ukifika Mombasa, utalandi Mombasa, Nyali. Uende pale ukule ufanye pumbavu pumbavu, umalize 300,000. Utoke Nyali uende Lamu. Uende Lamu ufanye vituko vituko umalize 300,000 imeisha, 600 imeshaisha. Urudi. Mtu mwingine akwambie enda mpaka mahali fulani. The same same things you are doing at the end of the day unarudi nyumbani unasema, nilikuwa na 1 million na sijui kile nimefanyia. This because you have not grown for growth, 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 growth. Kuna wakati nilikuwa na hasira, kiniongelesha vibaya nashika hii microphone inakuachilia vibaya sana. Hii umenikasirisha na uko hapo. Hii ndio mnakutana nayo kwanza. But during that time, God trained me in a hard way. Mpaka nikaanza kuelewa kudili na watu. Mpaka nikaanza kuelewa na mambo fulani. Leo hii I'm a very peaceful person. Let us talk and agree. If we don't agree, let us debate. To be called a mama, mother, but to be called a father, it means you have grown. To be called a girl is because you depend on the knowledge of your parents to grow. That is why there is what you call fathers. We have principal fathers and the fathers. Principal fathers, they are with experience. They have grown. Unafanya vitu fulani, unaona anacheka na kwambia hii itaisha tu, hii itaisha tu. Sababu aliwahi kuwa hapo. That is why Solomon is writing at his age. Anasema ya kwamba basi niliandika nikiwa mdogo, sasa naandika nikiwa mzee, yani akiwa na hekima. Unajua there is teachers na kuna principal teachers. Teachers wa kike anakaa kasichana tu, anavaa miniskirt na ako mbele ya wanafunzi na their boys, anaandika mpaka boys wanashindwa kuandika, wanaanza kuchanganyikiwa ndani ya class because ni mwalimu ambaye hajakomaa. Yaani alifanyika mwalimu sababu ya masomo, not because of experience. A leader who has been trained to be a leader through experience. Utafanya mambo yote anakuangalia na kuambia thank you, just you go. Unaenda unaanza kusema hajanifanyia kitu, huyo mtu ni mpumbavu. Sio mpumbavu, ako na experience, ameona mahali utamalizia. I pray today, hata ukiwa mdogo, Mungu akupee neema of roho, of roho, of roho, upokee roho ya kuwa mtu mzima kwa chochote unachofanya. Mtu mzima financially, ukimuitisha pesa anakuambia ana na account inasoma 1 million. Ni because anajua ukitoa pesa bila mwelekeo kesho utakosa. On your own time you read the book of, ama wacha niwasomee Psalms 100 verse 5. Psalms 100 verse 5. Niliamua kufanya hivi ndio uelewe kila kitu iko na mpangilio na Mungu. For the Lord is good, his mercy and love and kindness are everlasting, his fullness endure To all generations. The love of God endures in all generations. That's why I tell you, if you have not gone through the school of life, you will never grow. Hallelujah. There is a lady we were with here on Friday. Alikuwa anatembea hivi. Namuuliza ni nini? Tunajua nimeumia mguu. Na mimi nimekaa hapa. Because when I was young spiritually, nilikuwa najua lazima niende niwekelee mtu mkono niseme, be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed. When I grew in the spirit, I told her, just look at me. Look at me. You are free in Jesus' name. Akaanza kutembea. Because now I'm not a child. When I was a child, I was understanding lazima nipige mtu hivi. When I grew, I knew it is the Spirit of God to touch people. Amen. Yesterday, another lady called me through the phone. Kaniambia, Pastor, niko na pressure. Na pressure imenisumbua kwa muda mrefu. Sasa hii naenda kutafuta vidonge za pressure maana kichwa inaniuma na moyo inapiga juu. Nikamwambia, unaweza amini Mungu kwa simu? Akaniambia, hey. I said pressure out. Headache out. I set you free in the body, soul, spirit, mind and blood in Jesus' name. 1 minute back. Pastor, nimeshapona, niko sawa. Niko sawa. Ameamka leo asubuhi ameniambia nimelala kama mtoto mdogo na sijatumia dawa. Kweli kuna Mungu mbinguni. When I was a child, nilikuwa najua nakwambia kuja nikuombee in the mighty name of Jesus Christ. Ndio unaona watoto wa kiroho anataka umwekelee mkono ndio aone umemwombea. But mtu amegrow anajua kwamba when you speak those words have power and authority. Growth. Mwanamke ambaye hajakuwa afanyike mwanamke, utaona akimwambia bwanake kila wakati, haujaninunulia nguo, haujaninunulia viatu, mimi sikai kama fulani. Lakini mwanamke aliyekomaa anaangalia investment, anaangalia watoto wake, anaangalia legacy ya kesho, sababu amekomaa. Huyu maana ni mchanga, anaona ya sahihi, haoni kesho. Ndio unaona watu wengine wanaoleka na familia zinakaa maskini. Mtu anakula mikate sita kwa mtu mmoja. 6 bread. Yaani anakula moja, amemwaga kwa tumbo, ingine ya pili, ya tatu, anaongeza na chapati 12. Hata ukiwa uko nazo zitaenda hasara bwana. Wale watu waliokomaa wakaelewa maisha, akikula 2 pieces of bread, 1 glass of tea, ameenda na kuna vitu zake na ako na nguvu kama kitu kingine. Na wewe umekula sahani 6 bado, sababu anaelewa sio chakula inafanya mtu aishi, sio chakula bora ama bora chakula ni chakula bora. Kula malisho mzuri hata ikiwa kidogo inajenga mwili. Kula chakula kingi. Kuna mtu alikuwa nyumbani kwetu, alikuwa anakula ugali sahani 3. Akimaliza ugali sahani 3, achome mahindi gunia moja ya 50 kg. Atamaliza, aende kwa mahindi chemsha, aende amalizie uji 5 liters. Sasa hiyo ukimwangalia, mimi ninaishi maisha iko rahisi. Pastor Masi anajua. Nikipata chakula wakati ni siko kwa mfungo, sawa. Nisipopata bado ni sawa. That is why unaweza tembea na mimi, unioni nikikunywa maji, kichwa iniumi, lakini wewe itakuuma tu. Sababu mawazo yako yako kwa hapo. When you grow, you work upon tomorrow. Amen. You work upon tomorrow. Number 4, to build our hope in God alone. Psalm 62 verse 5, Lamentation 3:25 to 26. Our hope, tumaini letu haliko kwa mwanadamu, tumaini letu liko kwa Mungu. For those who depend upon God, they will excel in life. Those who depend upon God, wamtegemeao Mungu watafanikiwa katika maisha. Amen.
When I was a miaka kidogo imepita nyuma, wakati when I was a mchanga kiroho, I was like, hey, hii roho, ah. I never knew the more you release the spirit to those you are with, the more you will receive. When I knew that, hakuna roho nitakuamilia. Roho naachilianga, chukua. Nikifika usiku namwagiliwa ingine. I go to another level. Praise the name of the living God. That is why you see those ones we were with from the first time. At the first time, I used to come into you in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, be healed. I set you free. Be healed. Nowadays, I can stand here and say you have been healed there in Jesus' mighty name. Because now I have grown to another level. Amen. And I depend upon God alone. Alone. When I was a child, nilikuwa najua ni kwamba in the name of my spiritual father, so and so, I command you, devil, out! When I grew, I knew I depend upon God. In the mighty name of Jesus Christ, you devil, you leave. Na anatoka. That is why unaona mtu possessed hawezi fika karibu na mimi. Hallelujah. Kuna watu tulienda na wao mahali fulani. Mliona that mad person. Immediately kabla nishuke kwa gari, ameshafanya hivi na ameanza mbio. Sababu the spirits will never work together. You grow. You depend upon God. When your business depends about God, your business will excel. When your marriage depends upon God, your marriage will excel. When your daily activities depends upon God, they will excel. When you are a wife or a husband and your marriage depends upon God, your wife will never go anywhere, your husband will never go anywhere. Ataenda azunguke, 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 azunguke. Mwisho atarudi kwako, akwambie you are the best. Oh, yule mwingine alikuwa ananitesa tu. I have experience because you depend upon God. Hallelujah. You depend upon God. Kuna siku nimetangaza hapa tuende mikutano ya nje. Mungu akaniambia hata si lazima uende nje, enda kwa magoti, nitafute tu, nitafute tu. Nitawatafuta kwa umbali, nitawaleta mimi mwenyewe. When you depend upon me, because I'm the Lord of the harvest. So God will be silent such that ajenge tumaini lako likae kwake. Enda uangalie wale wanategemea wanadamu, maisha yanakaa magumu. For God to train you. For God to train you. Number five. Number five, to test and build our faith. James 1:5, Romans 8:28, 1 Peter 1:7. To test our faith. Kuna watu hawana imani mbele za Bwana. Do you know why you have that sickness? Unajua ni kwa nini kuna hiyo ugonjwa? Ha? Leo wacha niwaelezee. When God is silent, not healing you faster, unaona mtu mwingine anakuja anapona. Like if I give an example, huyu dada huyu alikuja akapona magonjwa 9 once. Mwingine hajawahi pona akawa hivyo. Mpaka siku moja Mungu akanikujia nikiwa, because I was questioning God, in the name of Jesus, kwa nini hauponyi huyu mtu Mungu? Akaja akaniambia huyu mtu ako na weak faith, nitamponya gradually ndio aelewe kwamba mimi ni Mungu wa mpangilio. Haya, nimeelewa. Nikamwambia wacha kutumia dawa. He has said to me, you will be healed. Leo hii amepona, leo hii ako huru, anaishi kama mtu yeyote. To test and build your faith. Kujenga na kujaribu imani yako. Number 6, to prove our love to him. Ili athibitishe upendo wake, upendo wako kwake. Ndio unaona wale watu ambao wanategemea miujiza. If kama unategemea miujiza, you are very vulnerable. Unaenda kwa mchungaji fulani, kuna mwingine alikuja hapo na I think this week, Akaniambia, Pastor, Nilienda mahali nikatuma 9777 sikupona. 3777 sikupona. 600 677. Leo nimeambiwa nitume 400 and 400 447. So lazima ikae na 7 na lazima ikae na namba nyingine inafuatana. Nikamwambia today don't give anything. My God will heal you for free. You have been healed and go. Alienda akapiga simu mpaka, Pastor, nimtolee Mungu nini? Nikamwambia sitaki pesa zako. Maana ukipokea pesa ya mtu anakupea, maana amepona na hajaipeana kwa Mungu genuinely, anapeana ile ugonjwa kwako. Nani? Mimi sio mjinga kiasi hicho. That is why sadaka zote zimetolewa wiki hii, zote zilikuwa hapa, zijaguza mimi hata shilingi moja, ziko hapo tu. Mwenye atakuja aone aibe, si uibe uchukue, ni magonjwa ya watu, beba na wewe unisaidie kidogo. Haleluya. Hii pesa ya Mungu hii usiwahi ng'ang'ana nayo, achana nayo. Uking'ang'ana nayo utapoteza, lakini ukimwacha aitumie mwenyewe vile anahitaji utabarikiwa. He has to test you. Ndio mliona mtu mwingine alipita hapa anateseka, sadaka yetu imeenda, hakuna mjengo inafanyika, hakuna, hakuna, hakuna. I tell you why. Mpaka anaambia wengine, I proved to you, I know. Ndio niliambia Mungu, hii nyumba nataka niikimbishe bila kusimama. Bila kusimama. Next week lazima ianze. Hizo ni zichimbwe, zikorolewe, mtu wa kuchoma akuje achomelee hizo za skirting, achomelee na hiyo katikati, achomelee na ile ya juu. Nikipata pesa imebaki, tutaweka ya juu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kunielewa? Yeah, that is how powerful is God. Na kwa sababu ya hiyo, hata ile mjengo inaendelea pale, nitawajengea nifanye ikae kama nyumba ya mtu, to be decent. Because when somebody is abusing God, make God to be better than that person. Hallelujah. To test. Mimi nimefika mahali siwezi bishana na mtu. Ako pale anajua. Siku za nyuma 2021, 22, 23, 24. Huwezi niongelesha vile unataka. Kama nani? Ai. Lakini saa hii anaonanga hata yeye mtu akimkosea anamwambianga usimjibu, let God fight for you. Hallelujah. Because my faith has been tested and I have known who is God. I have known how does he work. When you on your own time you read the book of James 1:3, Romans 8:28, 1 Peter 1:7. I think hizo niliwapea. Number 6 nimeshawapea. So in number 6 you read the book of Proverbs 8:17, Isaiah 54 verse 10. Then finally, to make us seek him. To make us seek him, Isaiah 55 verse 6. To make us seek him, Isaiah 55 there verse 6. And then lastly, to build our character. To build our character. I will just elaborate, but you will read on your own these verses: Romans 5:3-4, Psalms 119 verse 71, 2 Corinthians 12 verse 9, and Psalms 40 verse 1. Kama kuna kitu kimeshinda watu ni character. Character. Unakaa na hasira, unakaa na majibu mabaya. Mungu atakunyamazia. Mwanaume anakutandika, mwanamke anakutandika, anafanya vituko ili ujenge tabia yako ikae ile tabia Mungu anahitaji. Na ukiingiwa na hiyo character, maisha yako inapinduliwa. Haleluya. Amen. Si kuna drivers hapa? Ha? Si kuna drivers hapa? Ukiendesha gari ikiwa 40, ikifika mteremko inaenda mpaka ngapi? Ilikuwa 40, Mahali nomo, sasa umefika mteremko. Inafika? Inafika 80, hiyo mteremko ikiwa stiff unaiona 120. Sasa lazima tena uguze brake na hujaguza mafuta. Wakati wa character imejengeka, kila kitu kinakaa mteremko. Sasa unaenda kuenda tu. Character. Character. Ikiwa wewe ni mwanaume uliyezoea kupiga bibi, Mungu anamuondoa kidogo. Ikiwa wewe ni mwanamke uliyopenda kuwa kisirani na pa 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 pa, anamuondoa kidogo. Ili you work on yourself, you build your character. When you build your character, you will excel. Ukijenga tabia yako utafanikiwa. Amen. Watu wanakuanga na tabia mbaya. Hata kuna kitu ilitolewa kwa nchi hii ya Kenya. Ningekuwa president saa hii ningeirudisha. Mimi nikikaa rais wa Kenya for only 1 month, hakuna mwanamke atatembea uchi na miniskirt. Hakuna. Hakuna. Nitapitisha sheria. Mkimpata na miniskirt, rarua hiyo nguo atembee uchi vizuri. Sasa unaficha nini? Tembea uchi vizuri. Ikiraruliwa mara mbili, utavaa nguo mrefu kwa lazima. But because some of the leaders tuko na wao, their character is corrupted. Wanapenda kuona mapaja ya wanawake na sehemu zingine. Wanasema tumepitisha sheria, my dress my choice. Wengine wenu hapa mnasemanga nyinyi ni wa .com. Mwingine alikuwa anazungumza mahali, tunajua kuvaa kamisi ni kulemewa na akili, nguo kuwa laini na lining ni kulemewa na akili. Kaa na hiyo roho ya usherati, utakufa tu. Wazazi wako walielewa hii. Wale wazazi wa zamani ukiwaangalia, kama nguo haina lining, amevaa kamisi. Na utamuona akivaa nguo za white, unamuona amejifunga kitambaa. Unafikiria yeye ni mjinga, unafikiria amezuia nini? Uchafu. Walikuwa na akili. Wa siku hizi hata akitembea uchi. Niliona mwingine leo. Sasa kama siriti ni kutoka hapa mpaka hapa, hii ni siriti imefika hapa, na wewe ni mtu wa kike, acha ya nini umevaa hiyo nguo? Sababu ukitembea hivi inakufungua tu. Sio ukate yote utembee uchi. Hawa wasichana wanatembea tembea hao uchi, at least nawapigia makofi, wako sawa, sababu they don't hide their character. Wewe unajaribu kuficha, si ukaa hivyo. Mwanaume mzima umevaa kinyaza. Ai, hii dunia iko na mambo kweli. Dunia ina mambo. Kumbuka Sodoma na Gomora, ndugu yangu. Praise the name of the living God. Character. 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 Mtu aliyejua character ni nini, akifika kwa wenyewe ananyamaza. Akipewa supu anakunywa. Akipewa uji anakunywa. Akipewa samaki kama hali anasema mimi sikuli. Lakini yule ambaye hana tabia anasema kama ni mayai ningekula. Kwani ni kwako? Haleluya. Mwambie thank you. Mimi situmii hii. Alafu kuna watu wanakaa na tabia nyingine mbaya. Mtu anapewa chakula na anajua hawezi maliza. Anakula vijiko mbili tatu, anakuachia chakula kingine hapo. Wengine unaweza wapeleka kwa hoteli, ununui kuku 1400. Anakula, anauma mara mbili, anageuza ile nyingine mara mbili, ile nyingine mara mbili, ile nyingine mara mbili, anaacha hapo kwa sahani. Mimi sitakuuliza, but next time hata nikiona ukisirai, siwezi toa even bob kwa mfuko nikununulie, because you have a bad character unless you promise me you have changed. Hallelujah. Character. Character imefanya wengine wetu ndoa zimeharibika kwa sababu uko na roho inakusumbua. Pastor akikuja kwako, sahani unatoa ile mzuri mzuri ndio unakula nayo. Bwanako ile ya plastiki mpaka iko na harufu ndio unampea nayo chakula.
Inakuambia that man is your best friend ever, is your best guest ever. That wife is your best wife ever, is your best friend ever. Lakini watu wengine wanakaa wao ndio wanajua kila kitu. Hiyo itakutesa. May God bless you.